Sijui nini, lakini nina vitu vya kuongea vikakufanyia vikakuingia.
Kabisa kabisa. Elimu duni
Mimi ni maskini, lakini angalia nilivyovaa, namshinda mwenye riziki. Si unanielewa?
Confidential.
Confidential yangu, sababu ni muoga na maisha, nataka wewe unishtuke.
Kabisa.
Lakini mwenye riziki hawezi kuvaa hivi. Wewe utamwona anacho utamsumbua. Si unanielewa jamani, nyewe wana habari?
Ndo mojawapo bosi wako Issa Tambuu pia naye anavaga kawaida.
Ah, kumbe una akili. Yule sasa hela yake na vitu vingi na vitu hivi.
Vitatu.
Mashetani, roho mbaya, hataki mtu awe nacho kama yeye. Si unanielewa? Yaani leo ya yule Issa Tambuu ina vitu vitatu. Mashetani, roho mbaya, hataki mtu anacho kama yeye. Kwa hiyo mtu ndio maana unaona anenepi.
Ila sasa hivi ana shavu, sio kama
Yaani afiki panapotakiwa kibinadamu sema tajiri kafikia hapo. Yeye kiasi ukimwona anaamka yuko chini ya mwembe. Anasikia yaani anaona za jana hazitoshi. Si unanielewa? Kwa hiyo yule mtu mwacheni. Masharti yake aliyoingia ni makubwa yule Issa. Masharti aliyoingia Issa wewe unakufa.
Masharti magumu.
Lakini si ndo bosi wako Doto?
Ah, si bosi wangu, tuko tunashirikiana kwenye biashara.
Lakini ni mkubwa
Unajua mtu unamuita bosi anakulipa mshahara.
Kwa hiyo hakupatii
Hajui kunilipa mshahara, you know mshahara. Kwa hiyo siwezi kumuita bosi. Tunashirikiana kwenye mzunguko wa biashara.
Du.
Si umeelewa? Unaona nilivyovaa mimi hivi? Akivaa mtu fudenke hivi hela inayayuka. Kwa nini umependeza? Kwa nini umekuwa msafi? Si umenielewa? Kwa nini umekuwa msafi? Kwa nini umekuwa msafi? Yaani wao wanakasirika wewe kuwa msafi.
Doto, ngoja nikuulize kitu. Kwenye kula kenge ni mmojawapo ya masharti ya Issa Tambuu hela Kwenye kenge zile
Ngoja nikwambie. Vile vitu vya kenge kama utamaduni ni sanaa tu. Ile ni sanaa. Huwezi labda haiwezi kuwa mambo ya ushirikina.
Haihusiani na
Kama vile umesema ujue mapera, wewe nyewe wote mmecheza mitaani. Unaona pera, kuna mtu mwingine hali pera. Wakati pera ni tunda ambalo zuri. Sawa bwana, na ukila mbegu zake zile zinakupa nguvu za kwenda msalani.
Achana nayo.
Sawa. Kwa hiyo sasa ile ni kama kitu sanaa. Bwana leo tunachinja mbuzi, mwingine hali mbuzi au uchawi. Kwa hiyo ufafanulieni vitu. Unajua sisi hatujasoma kitu na vitu vya kuweka vikakaa sawa.
Hapo hapo kwenye kenge bwana Doto, inaonekana yule jamaa baada ya kufika
Nini? Lakini nina vitu vya kuongea vikakufanyia vikakuingia.
Kabisa kabisa. Elimu duni
Mimi ni maskini, lakini angalia nilivyovaa. Namshinda mwenye riziki. Si unanielewa?
Confidential.
Confidential yangu. Sababu ni muoga na maisha, nataka wewe unishtuke.
Kabisa.
Lakini mwenye riziki hawezi kuvaa hivi. Wewe utamwona anacho utamsumbua. Si unanielewa jamani, nyewe wana habari?
Ndo mojawapo bosi wako Issa Tambuu pia naye anavaga kawaida.
Ah, kumbe una akili. Yule sasa hela yake na vitu vingi na vitu hivi.
Vitatu.
Mashetani, roho mbaya, hataki mtu awe nacho kama yeye. Si unanielewa? Yaani leo ya yule Issa Tambuu ina vitu vitatu. Mashetani, roho mbaya, hataki mtu anacho kama yeye. Kwa hiyo mtu ndio maana unaona anenepi.
Ila sasa hivi ana shavu, sio kama
Yaani afiki panapotakiwa kibinadamu sema tajiri kafikia hapo. Yeye kiasi ukimwona anaamka yuko chini ya mwembe. Anasikia yaani anaona za jana hazitoshi. Si unanielewa? Kwa hiyo yule mtu mwacheni. Masharti yake aliyoingia ni makubwa yule Issa. Masharti aliyoingia Issa wewe unakufa.
Masharti magumu.
Lakini si ndo bosi wako Doto?
Ah, si bosi wangu, tuko tunashirikiana kwenye biashara.
Lakini ni mkubwa kwako
Unajua mtu unamuita bosi anakulipa mshahara.
Kwa hiyo hakupatii kitu.
Hajui kunilipa mshahara, you know mshahara. Kwa hiyo siwezi kumuita bosi. Tunashirikiana kwenye mzunguko wa biashara.
Du.
Si umeelewa? Unaona nilivyovaa mimi hivi? Akivaa mtu fudenke hivi hela inayayuka. Kwa nini umependeza? Kwa nini umekuwa msafi? Si umenielewa? Kwa nini umekuwa msafi? Kwa nini umekuwa msafi? Yaani wao wanakasirika wewe kuwa msafi.
Doto, ngoja nikuulize kitu. Kwenye kula kenge ni mmojawapo ya masharti ya Issa Tambuu hela Kwenye kenge zile
Ngoja nikwambie. Vile vitu vya kenge kama utamaduni ni sanaa tu. Ile ni sanaa. Huwezi labda haiwezi kuwa mambo ya ushirikina.
Haihusiani na
Kama vile umesema ujue mapera, wewe nyewe wote mmecheza mitaani. Unaona pera, kuna mtu mwingine hali pera. Wakati pera ni tunda ambalo zuri. Sawa bwana, na ukila mbegu zake zile zinakupa nguvu za kwenda msalani.
Achana nayo.
Sawa. Kwa hiyo sasa ile ni kama kitu sanaa. Bwana leo tunachinja mbuzi, mwingine hali mbuzi au uchawi. Kwa hiyo ufafanulieni vitu. Unajua sisi hatujasoma kitu na vitu vya kuweka vikakaa sawa.
Hapo hapo kwenye kenge
Nini? Lakini nina vitu vya kuongea vikakufanyia vikakuingia.
Kabisa kabisa. Elimu duni
Mimi ni maskini, lakini angalia nilivyovaa. Namshinda mwenye riziki. Si unanielewa?
Confidential.
Confidential yangu. Sababu ni muoga na maisha, nataka wewe unishtuke.
Kabisa.
Lakini mwenye riziki hawezi kuvaa hivi. Wewe utamwona anacho utamsumbua.
Si unanielewa jamani, nyoa na habari?
Kabisa. Ndo mmoja wapo bosi wako Issa Tambuu pia naye anavaga kawaida kabisa.
Ah, kumbe una akili. Yule sasa hela yake na vitu vingi na vitu hivi.
Vitatu.
Mashetani, roho mbaya, hataki mtu awe nacho kama yeye. Si unanielewa? Yaani leo ya yule Issa Tambuu na vitu vitatu. Mashetani, roho mbaya, hataki mtu anacho kama yeye. Kwa hiyo yule mtu ndio maana unaona anenepi.
Ila sasa hivi ana shavu, sio kama
Sawa. Yaani afiki panapotakiwa kibinadamu kusema tajiri kafikia hapa. Yeye kiasi ukimwona anaamka yuko chini ya mwembe. Anasikia yaani anaona za jana hazitoshi. Si unanielewa? Kwa hiyo yule mtu mwacheni. Masharti yake aliyoingia ni makubwa yule Issa. Masharti aliyoingia Issa wewe unakufa.
Masharti magumu.
Lakini si ndo bosi wako Doto?
Ah, si bosi wangu, tuko tunashirikiana kwenye biashara. Bosi, unajua mtu unamuita bosi anakulipa mshahara.
Lakini ni mkubwa kwako kakuzidi. Eh. Kwa hiyo hakupatii kitu.
Hajali kunilipa mshahara, you know mshahara. Kwa hiyo siwezi kumuita bosi. Tunashirikiana kwenye mzunguko wa biashara.
Du.
Si umeelewa?
Mm.
Unaona nilivyovaa mimi hivi?
Eh.
Akivaa mtu fudenke hivi hela inayayuka. Kwa nini umependeza? Kwa nini umekuwa msafi? Si umenielewa?
Eh.
Kwa nini umekuwa msafi?
Eh.
Kwa nini umekuwa msafi? Yaani wao wanakasirika wewe kuwa msafi.
Doto, ngoja nikuulize kitu. Kwenye kula kenge ni mmojawapo ya masharti ya Issa Tambuu hela kuongezeka.
Na ngoja nikwambie.
Kwenye kenge zile za zilishtua.
Vile vitu vya kenge kama utamaduni ni sanaa tu. Ile ni sanaa. Huwezi labda haiwezi kuwa mambo ya ushirikina.
Haihusiani na mambo ya kenge.
Kama vile umesema ujue mapera, wewe nyote mmecheza mitaani.
Eh.
Unaona pera, kuna mtu mwingine hali pera.
Mm.
Wakati pera ni tunda ambalo zuri. Sawa bwana, na ukila mbegu zake zile zinakupa nguvu za kwenda msalani.
Bila inaita mikate. Achana nayo.
Sawa. Kwa hiyo sasa ile ni kama kitu sanaa. Bwana leo tunachinja mbuzi, mwingine hali mbuzi, au uchawi. Kwa hiyo ufafanulieni vitu. Unajua sisi hatujasoma kitu na vitu vya kuweka vikakaa sawa.
Hapo hapo kwenye kenge bwana Doto, inaonekana yule jamaa baada ya kufika.